Wilaya ya Mafia tulipokea Mwenge wa Uhuru wa kitaifa mwaka 2021 tarehe 17 ya mwezi Agosti 2021.
Kupokea itifaki ya kimkoa.
Mwenge huu ulizunguka kwenye jumla ya miradi 12 na kwa ujumla ulitembea kilomita karibu 77.8.
Pia
Miradi hii 12 ilikuwa na thamani ya jumla shilingi 98 milioni laki 8 na 85 elfu. Kwa hiyo kati ya miradi hiyo 12, mradi mmoja ulizinduliwa, miradi 10 ilitembelewa na mradi mmoja uliwekwa jiwe la msingi.
naam, wakati tunaendelea kuwa na tahadhari ya chanjo, DMO pamoja na wasaidizi wako, hakikisheni popote tunapokuwa sanitizer tunayo.
Tunashukuru miradi yote yote imepitiwa na kuonekana iko katika taratibu za utekelezaji na thamani ya pesa imeonekana.
Tafadhali, kila tutakapokuwepo sanitizer iwepo.
Kwa hiyo baada ya kuzungukia hiyo miradi leo tarehe 18 asubuhi, baada ya mkesha wa jana kule Mafia, tumekabidhi mwenge kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wa mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye naye sasa anaukabidhi kwa mkoa wa Dar es Salaam ili uweze kuendelea na ratiba yake kwa mkoa huu.
Na Mwenge oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Pwani ulipokea Mwenge wa Uhuru tarehe 11 Agosti mwaka 2021 kutoka mkoa wa Morogoro na kukimbizwa katika wilaya zote saba. Jumla ya kilomita 936.4 zimekimbizwa, ambapo jumla ya miradi ya maendeleo 87 yenye thamani ya shilingi bilioni 57 milioni 314 68 elfu na 446 ilitembelewa kama ifuatavyo. Kwanza, miradi 9 imewekewa mawe ya msingi, miradi 14 imezinduliwa, miradi mitatu imefunguliwa, miradi 60 imekaguliwa na mradi mmoja ulikataliwa kufunguliwa kutokana na kukosekana kwa baadhi ya nyaraka muhimu. Miradi hiyo ilihusisha sekta za TEHAMA, maji, elimu, kilimo, viwanda, mifugo, utawala bora, lishe, barabara, maliasili na mazingira, pamoja na kukagua shughuli za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Ndugu zangu wa mkoa wa Pwani, sisi vijana sita tuwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliotuonyesha toka siku ya kwanza kwenye wilaya ya kwanza mpaka leo tumemaliza wilaya zote saba na sasa tunaondoka kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kuendelea na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Ushirikiano ambao mlituonyesha sisi, ni matumaini kwamba utaendelea kuwepo kati ya viongozi na wananchi katika kutekeleza majukumu ya kujenga nchi yetu, kuleta maendeleo katika nyanja tofauti. Mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Pwani zimetembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mbio hizi zimetoa maelekezo mbalimbali, ni matumaini kwamba yatakwenda kuzingatiwa. Lakini pia mbio za Mwenge wa Uhuru ziliambatana na ujumbe, na ujumbe tuliowapatia kadri tulivyoweza. Ni matumaini kwamba ujumbe ule tutaendelea kuwa mabalozi kutoa kwa wengine ambao hawakufanikiwa kuupata, ili kwa pamoja tukaufanyie kazi kwa vitendo kwa ajili ya kuleta maendeleo. Ndugu zangu, sisi tuwaage, lakini tukimaliza mbio za Mwenge wa Uhuru tutarudi tena kuwasalimia, tutaomba mtupokee. Asanteni sana na kwaherini.